Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi tuwepo nyumbani kwa Bwana ili tupate tena kwa mara nyingine kutulisha na kutufundisha neno lake kupitia Roho wake. Naomba tumshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Baba, katika jina la Yesu tuko machoni pako. Pokea sifa na shukurani zetu, maana hakika tunajua mkono wako umekuwa mwema juu yetu. Umetupigania, umetulinda, umetuhifadhi, umetupa nafasi ya kuwepo mahali hapa, si kwa hasara bali kwa faida. Na muda huu mioyo yetu iko tayari kupokea mbegu njema za neno lako, ili Bwana zikapate kutuzalia matunda, zikatupe faida kwa ajili ya ufalme wako sasa na milele ijayo. Nami mtumwa wako niko machoni pako, e Bwana, unisaidie kupitia na pasiwepo tena namna yoyote ya upinzani wa namna yoyote. Kila roho za kutangatanga na roho za upotevu tunazikataa na kuzifungia mbali na mahali hapa. Asante kwa uaminifu wako, maana tunaanza na wewe, tutamaliza na wewe. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba Bishop na mama, Mungu awabariki sana. Viongozi wote kanisa la Kipentekoste Church, tumekuwa tukiendelea na semina hizi mpaka tutakapomaliza mwezi. Nami kwa upendeleo nimekuwa hapa, ni siku ya 5. Kwa neema ya Mungu tutamaliza pamoja siku ya Jumapili. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ametufundisha, ametuhekimisha. Tunaamini na leo ni siku nyingine njema, kuna jambo jipya. Haleluya. Tumesema somo letu tunasimamia uamsho, tunasimamia kusudi la Mungu kutufanya jeshi la ushindi, tunasimamia kwamba tumuone Mungu katika mwaka huu 2024 ambao ametupa neno zuri la ushindi, kwamba tunaenda kuteka nyara katika mambo yote. Tunajinyenyekeza sana kwamba tufanyike wanafunzi wa Yesu, ili kwamba kwa neno lake ambalo ni Roho na kwa toba tuliyopita nayo inayotufanyishia daraja la kumpatanisha na kujipatanisha na yeye, na kwamba tujenge mahusiano yaliyo karibu na bora zaidi. Siku ya jana tuliangalia eneo la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani tulirejelezea kwamba ni ile hali ya kuwa na uhakika kwamba neno la Mungu tulilolipewa, tunalolisikia, tunalolisoma, litafakari, linaenda kutenda hivyo lilivyo bila kujali mazingira yoyote yanayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwa na uhakika kwamba kilichobebwa ndani ya neno la Mungu kitaenda kufanyika hivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya udhihirisho katika mwili. Kwa sababu neno la Mungu ni roho, basi imani inatupa daraja la juu kuamini mambo ya rohoni kabla hayajaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linatufundisha kwamba Ibrania 10:38 kwamba yeye Mungu anamthamini sana mtu anayetembea kwa imani na anampenda mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini anaye sita sita sina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, naamini umeacha kusita sita. Utasimama kwa imani. Utashinda hali ya hofu na mashaka na kukata tamaa na kurudi nyuma na kujiuliza uliza maswali. Haleluya. Amekubaliana na hilo? Amina. Basi Mungu ni mwema sana kwa ajili yetu katika hilo. Basi tupige hatua siku ya leo. Roho Mtakatifu anatupitisha tena katika eneo lingine muhimu sana sana sana. Tuandike amri kuu, upendo. Amri kuu ndani ya ufalme wa Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa duniani Alipoanza huduma yake, kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa Agano Jipya. Kumbuka aliwakuta Wayahudi ambao wametutangulia wakiwa na imani waliopewa kupitia manabii, kupitia Torati, na walikuwa ni watu wa sheria kweli kweli. Na Yesu kwa sababu ndiye mjumbe wa Agano Jipya, agano ambalo ni bora kuliko Agano la Kale, ambaye alikuja na neema ya msamaha wa dhambi, ambaye anasema kwamba mtu ataokolewa kwa neema, si kwa sheria kama ilivyokuwa. Palikuwa na msuguano kidogo kati yake yeye na wale waliomtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Maswali yalikuwa ni mengi, upinzani ulikuwa ni mwingi, wakimhoji sana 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 hata uhalali wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika eneo mojawapo ambalo alimpa changamoto ni katika eneo hili ambao siku ya leo tunaenda kulikumbusha kanisa, tunaenda kukumbushwa kanisa na mmoja mmoja wetu kwamba hakika amri kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutakapoendelea tutakuja kuona pia changamoto ambao tunapita nao hata katika kanisa. Kumbuka tunaongea habari za uamsho. Kwa hiyo katika kanisa la watu walio ambao ndio tunawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani, tunakuja kuiangalia tena kwamba je, hii amri kuu ya upendo inafanyaje kazi katikati yetu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo tunaongelea ni upendo, na katika Biblia utakuta pameandikwa upendo, upendo mara nyingi sana, upendo, upendo. Lakini katika Biblia ya asili, katika lugha ya asili, kwa katika vipengele vingi, labda kama vitatu au vinne, ulikuwa hauandikwi upendo, upendo kila mahali, upendo, upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Kiswahili mzazi atasema ninampenda mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ambaye hajamjua Mungu anampenda mtoto wake, si ndio? Kwa sababu ana mahusiano naye, kwa sababu amemzaa, si ndio? Huo ni upendo mzuri, lakini si huu tunaoongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine atasema jamani, mimi namshukuru Mungu, nampenda sana mume wangu, nampenda sana mke wangu. Ni jambo jema, ni upendo, lakini hautusaidii sana kwa sababu huyo unahisia naye, ndio maana ukampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunaoongelea hapa kama ni amri kuu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine rafiki, na mwingine nani na nani. Hizo zote ni nzuri, lakini bado si upendo huu tunaoongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ambao tunaenda kuangalia jioni ya leo ni upendo tunaita upendo wa agape. Upendo wa kiungu, upendo wa agape. Upendo wa agape kimsingi ni upendo wa kiungu ambao sababu yake ya kupenda haijakaa kwako, imekaa kwa mtu mwingine. Unconditional love ambayo tunaweza kusema kwamba haina sababu kwa nini umpende yule mtu, kwa sababu hata asipokupa faida, yani hakuhusu, lakini unampenda. Ni upendo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni upendo wa kiungu. Upendo ambao tukisoma ile mstari wetu mzuri sana wa Injili unaosema Yohana, ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee Yesu Kristo ili kwamba afe. Ameanza huduma, ameanza kuelezea habari ya Injili ya ufalme, ameanza kuongea na wale watu. Mathayo 22. Mafarisayo wakakusanyika pamoja. Anapokuja na jibu hili kwamba kimsingi amri kuu ni upendo, upendo kwa Mungu, alafu Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu kwa akili, kwa mali, kwa muda, kwa vyote ulivyo navyo. Alafu hivyo hivyo umpende na jirani. Ungetoka wapi? Ungetoka wapi? Maana ukimsingizia mwenzio maana yake ni unaiambia nafsi yako uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema, haleluya. Ndio maana Yesu anasema zile amri zote 10 Musa sema zile amri zote 10 Musa alizopewa, Musa hakuambiwa hivyo toka mwanzo. Musa hakuambiwa hivyo toka mwanzo tu upendo yaishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakupewa tu kwamba basi kawaambie Wanaisraeli amri ni kuu ni upendo kwa Mungu, upendo kwa mwanadamu, full stop? Kwa nini hakuambiwa hivyo? Wakati huo hatuwezi kujifunza kwa mtu yoyote, hatuwezi kurithi kwa baba na mama waliotuzaa katika mwili, isipokuwa wale waliozaliwa. Kwa hiyo sasa sikilindo ambao upendo unatoka kwa Mungu ni asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 4, mstari mingi kidogo, lakini ukienda nyumbani kasome zaidi. Tutaanzia mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 naanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wapenzi na tupendane kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa na Mungu hapa manake ni kwamba umeokolewa, umezaliwa mara ya pili katika roho, siri ya upendo wa agape. Kwa maneno mengine, tungekaguliwa DNA ya kimungu, kama kweli sisi wote ni watoto wa Mungu, tungekutwa upendo wa agape upo ama haupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni siri kubwa sana. Si tunajua hata katika hali ya kawaida mtoto akiwa na wasiwasi kwa habari ya mtoto huyu kwamba ni babake kweli, mnaangalia kwa nje mnasema inawezekana ndiye, siye. Katika upendo huu ni hatari, wote ni wa Mungu, si ndio? DNA zote zimesoma, si ndio? Zinasoma DNA zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Biblia imesema ambaye amezaliwa na Mungu ana huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni changamoto, si kitu chepesi. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivyo, aliyezaliwa na Mungu kama vile tumko vile vile, lakini kiroho ni mambo makubwa sana yameumbika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo makubwa sana yameumbika tayari ndani yetu. Tumezaliwa upya katika roho. Roho zetu zimerithi sehemu ya roho ya Mungu iko ndani yetu. Kwa hiyo sio ngumu kwamba haitawezekana kabisa upendo wa agape. Inawezekana. Kwa nini? Asili ya Mungu iko ndani yetu. Na ni lazima iwepo ndani yetu, kwa sababu ufalme wa Mungu hapa duniani wanaouwakilisha ni sisi. Kwa hiyo mtu yeyote ulimwengu ukitaka kumwangalia upendo wa Mungu, hawamuoni, hawamjui, watatuangalia sisi. Tunaonekanaje? Ule upendo utakaoonyesha watasema, ah, kumbe Mungu ndo anapendaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mara ngapi umemwangusha Mungu? Walipotaka kumuona Mungu kwa sura yako akakuta Mungu ndo anapendaga hivi. Mnaona changamoto tulionayo kanisa. Tunahitaji uamsho eneo hilo kwa sababu, lakini mtu anapoangalia asipoiona itakuwaje? Hata injili tunayoihubiri inaweza isiwe na maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukasome mstari mwingine. Injili ya Yohana 13:34. Yohana 13:34. Ninyi kwa ninyi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno ya Yesu anawaambia wanafunzi. Yaani qualification kubwa ambayo watu watajua kwamba ni sisi kupendana. Inawezekana tukahubiri vizuri. Kristo kuna changamoto, watumishi kwa kuna changamoto. Yaani ni kama vile watu wengine wote tumewaacha, tumeanza sasa Wenyewe vidole, yani kwa ubaya kweli kweli, alafu tunafikiri kwamba tunamuinua Mungu. Watu wanashangaa, huyu babake si ni yule yule mmoja na huyu babake. Sisi kiroho ni wamoja. Na Yesu anasema ili watu wathibitishe kwamba sisi ni wamoja ni kupitia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo pamoja. Siku ya leo tupige hatua. Tupige hatua katika eneo hilo, tupige hatua. Na huu upendo wa Mungu umekaakaaje? Una sifa za namna gani? Labda tuulizane. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 ni mstari ambayo tumesoma sana, lakini leo hebu tuiangalie tena kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza mstari wa kwanza. Ipo mistari mingi, sijui tutaishia wapi. Biblia inasema, hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolialia au toazi livumalo. Ningekuwa na karama ya unabii na kujua siri zote na maarifa yote, kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Kama nikitoa mali yangu yote na nikijitolea hata mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiona nguvu ya upendo ilivyo, jinsi ambavyo mambo makubwa tunayoyatamania watu wengi, na tunajua kwamba labda karama ya kinabii ni karama nzuri, si ndio? Inatusaidia ndani ya kanisa, lakini Biblia inatuambia hata kama tukiwa na hiyo karama nzuri, yani Mungu anaongea direct kwetu kama alivyoongea na Elia, kama alivyoongea na Musa, kama hatuna upendo ni kitu bure. Tukiweza kunena kwa lugha mpya, tukiweza kunena kwa lugha za wanadamu sijui ngapi duniani, tukiweza kunena kwa lugha za malaika, yote haitusaidii. Hata tukisema labda tunajitolea kujichoma moto kwa sababu yoyote ile, bado nguvu ya upendo ndiyo ya maana kuliko vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukitoa tunavyoweza kuvitoa, kama tunavitoa kwa sababu nyingine sio upendo, haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, chochote unachofanya fanya kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utendacho, jihakikishe dhamiri yako kwamba inafanya kwa upendo. Vinginevyo ni hasara, ni hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye anatamka sifa za huo upendo. Anasema upendo huo basi unavumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, upendo hauna majivuno, upendo hauna kiburi, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ya mabaya, upendo haufurahii mabaya, hauoni furaha, huona furaha pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haushindwi kamwe. Lakini ukiwepo unabii utakoma, zikiwepo lugha zitakoma pita, kwa sababu tunafahamu kwa sehemu na tunatoa unabii kwa sehemu, lakini ukamilifu utakapokuja, yale yasiyo kamili yatatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake ni kwamba hata ukiona hizi sifa za upendo, kama tulivyosema mwanzoni, upendo wa agape unamweka mtu mwingine pale. Umetupatia kitu sisi cha kulileti na kufanya jinsi ambavyo tunaweza kuendana na watu wengine. Anasema huvumilia. Kwani unajivumiliaga mwenyewe? Si unavumilia watu wengine? Kwa ina maana kwamba mwenzio anapokosea utaweza kuvumilia. Haukasiriki upesi. Manake kuna mtu atakutia hasira kwa sababu si tuko ulimwenguni, si ndio? Mtu akikukasirisha unaweza usitunze hiyo hasira moyoni mwako, si ndio? Mtu akikukosea hautahesabu mabaya, si ndio? Lakini makanisani sasa hivi mara ngapi mtu, mbona uimbi kwaya? Yaani mimi wamenisema kama nini, siimbi tena, si ndio? Mwingine mpaka anahama na kanisa, mjui na watu wengine. Kuweza kuwachukulia, kuwa wapole. Biblia baadaye inatuambia mahali pengine, samehe hata 7 mara 70. Inawezekanaje bila huu upendo? Kwa sababu hapo unamwangalia mtu mwingine, ni msamehe mara ngapi? Eti 7 mara 70. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile asili ya upendo wa Mungu Haipo. Ngapi na huyu Mungu? Si unajua siku zako za zamani wewe? Si tunajua hata kila mtu alikotoka. Sasa Mungu huyu ule upendo aliweza kutusamehe. Hakuangalia asili zetu mbovu huko chafu. Kuna mtu mwingine ananiambia mimi natamani kama maisha yangekuwa ni nani ningedelete kabisa yale yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametusafisha hata siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekuja kufunuliwa macho kwamba kumbe nakuwa sio mtoto wa Mungu kama nikishindwa kusamehe. Kumbe mimi nitakuwa sijui ni wa baba gani sasa. Kama sio wa Mungu mimi ni wa nani? Si tunajua upande wa pili. Hamna baba mwingine wa katikati. Kama sio wa Mungu wa shetani. Sasa nani hapa anampenda shetani awe babake? Hakuna. Kwa ni lazima tufanye maamuzi. Tumezaliwa na kiasili cha Mungu katika roho kwamba upendo wa agape inawezekana. Inawezekana kusamehe bila sababu. Inawezekana kutokubeba kama utampenda kiongozi. Aking'ang'ania kiburi hapo, kwa nini aniambie? Kwani amenionaje nini na nini? Hicho ni kiburi cha shetani na upendo wa Mungu hauko ndani yako. Pia sana. Haleluya. Biblia inasema wazi Mungu anawapenda wanyenyekevu wa moyo, lakini wenye viburi anawashusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo huu ni silaha kwetu, upendo huu ni msaada kwetu, upendo huu ndio unaotufanya tuonekane kweli ni wana wa Mungu. Na hii ndio amri kuu ndani ya ufalme. Lazima upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13 pale, shika leo ushike. Na ni rahisi kukumbuka. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 unasema hivi: basi sasa yadumu mambo mangapi? Matatu: imani, tumaini, upendo. Lakini lililo kuu kuliko yote ni nini? Upendo. Haleluya. Kwamba dunia yote itapita, kuna mambo matatu yatadumu: imani, tumaini na upendo. Lakini kati ya haya matatu, upendo ndio utafika mwisho na ni mkuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upendo ni mkuu zaidi, ina maana kwamba lazima una gharama kubwa zaidi. Ndani ya upendo kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye upendo ni mtu mwenye baraka. Mtu mwenye upendo ni mtu ambaye hana mzigo moyoni. Unajua hata madaktari sasa hivi wanaweza kukuambia ugonjwa huu ni kwa ya nini? Ya msongo. Msongo manake nini? Kuna mambo umelimbikiza moyoni. Kuna uchungu umebeba moyoni. Kuna vitu hujaachilia. Aliyekukosea miaka 10 iliyopita yuko moyoni mwako, una uchungu wa mwaka jana. Wengine wanaandikaga mpaka kwenye diary, tarehe hii huyu amenitukana, hii hapa huyu amenifanya hivi. Kumbukumbu ya mambo mabaya ya shule. Mara nyingi sana ninakaa na wazazi na ni changamoto kubwa kweli kweli. Unaweza kuwa unashughulikia tatizo la mwanafunzi ukafikiri ni mtoto labda huyu haelewi darasani au ana kitu gani. Ukianza kuchimba sasa huku unakutana na mzigo umetoka kona nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na niongee sana na wamama. Wamama mpo? Wadada mpo? Unajua sisi Mungu alivyotuumba wamama ametuumba kwa upendeleo. Lakini tusipojua huo upendeleo tunaumia sisi na tunaumiza wengine. Mungu ametupa nafasi ya kukumbatia na kuatamia vitu, si ndio? Yaani kitu kikiwa kidogo tunakiatamia kinakuwa kikubwa. Hata kile kibubu, si unajua biashara zote tunazofanya mama tunaanzia hata 10,000 mama ukimpa anaanza biashara. Lakini baba atakwambia hela gani, mtaji gani huu? Kwa sababu mama anajua kufanya nini? Kudunduliza, si ndio? Lakini hali hiyo hiyo likija jambo dogo baya analikumbatia, linaanza kukua. Kila siku analichungulia, yule ndio alinitukana, mwache tu. Analikumbatia, linazidi. Hivi ana maana gani kuniambia vile? Yaani huyu sijui tu. Analikumbatia, linazidi kukua, linazidi kuwa, yani yeye ndo analia. Akienda kulala, kabla hajalala vizuri usingizi, lazima akumbuke watu wote waliomuuzi. Ikiwezekana alie, ajisemeshe, ndio analala mpaka moyo uanze kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mambo kama haya yanaenda mpaka yanaathiri watoto. Unakuta mtoto, mbona mtoto hivi na hivi na hivi? Ukija kuita mama pale, ukianza kuongea naye, Ndio kilio kinaanza sasa. We mama hujui tu. We mama hujui tu. Mimi walivyonifanyia. Sasa walikufanyia, mbona ni miaka mingapi imepita? Toka huyu mtoto yani mimba yake tu. Hata mtoto hamjui. Sasa kumbe mbona amekuwa mpaka hapa, ambao kimsingi unakurudisha nyuma. Kimsingi unakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende tukawape watu tumaini. Injili ya kweli ni kwamba Yesu anatupenda. Zamani tulikuwa tunaimba, sijui kama sasa hivi bado tunaimbaga kwamba baba na mama wakiniacha sijui nini, si ndio? Yesu anatupenda. Ulimwengu mzima ukikukataa, lakini upendo wa Yesu upo. Haleluya. Upendo wa Yesu upo. Na hata mtu ameingia kwenye dhambi ya namna gani anasema mimi nitaokokaje? Upendo wa Yesu ni upendo wa agape. Anasafisha, anaponya wote. Haleluya. Tuko tunasoma nyaraka za Mtume Paulo. Si tunamjua alikuwa Sauli kwetu kuwapelekea mataifa. Ndio kazi kubwa kwamba jamani Yesu huyu anavyopenda. Yaani usije ukawaza mara mbili mbili kwamba mimi nikienda pale lakini nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Injili ya Mathayo 5:43-48. 5:43-48. Biblia inasema, mmesikia kwamba imeandikwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu na muwaombee wanaowatesa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huangazia jua wote waovu na watu wema, naye huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kama mkiwapenda wale tu wanaowapenda, mtapata thawabu gani? Je, hata watoza ushuru hawafanyi hivyo? Nanyi kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, mnafanya nini zaidi kwa wengine? Je, hata watu wasiomjua Mungu hawafanyi hivyo? Kwa hiyo iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni aliye. Mungu ametupa, kwa sababu yeye Mungu anapotuangalia wote ni wanawake. Haleluya. Hata wewe unayemuona mbio, wewe unasema unamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba huo msamiati ndani ya kanisa uondoke. Haturuhusiwi, ni dhambi, tena tunajipotezea malengo kabisa kumchukia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua tunaenda kinyume cha kwetu sisi wenyewe. Wengi hapa tunafanya uinjilisti hasa kwenye kanisa la Mito ya Baraka, Baba na neema hiyo kubwa. Sisi tunaenda kuhubiri wajui, tunataka waokoke, si ndio? Tunawapelekea injili hata tujue labda wamefanya mambo gani, tunataka waokoke. Alafu wakiokoka wakija kanisani tunaanza tena kuwachukia. Si tungewachukia kule maana tulikuwa hatuwajui, si ndio? Tumeshafanya gharama, mtu ameshakuja kanisani, alafu tena tunakuja kumwekea vipingamizi arudi nyuma. Hiyo ni roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka mavuno. Wewe unayesambaza mavuno ya Mungu, wewe utakutana naye mwenyewe. Viboko vyake hivyo ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia upendo hufanya kazi pamoja na imani, pamoja na tumaini. Haleluya. Biblia imesema kule mwanzoni kwenye Wakorintho wa kwanza 13 kwamba hata tukiwa na imani ya kuhamisha milima, hata tukitoa unabii, manake ni kwamba hata utumishi wetu, karama yoyote Mungu atakayotupa kuifanya, lazima inahitaji upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kufanya bila upendo. Tukifanya bila upendo, tutakuwa tunafanya huduma ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia upendo unatusustain kwenye utumishi. Injili ya Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 16. Yesu anaongea na Mtume Petro, unajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, chunga kondoo zangu. Kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda?
Petro akahuzunika sana kwa kuwa Yesu alimuuliza mara tatu, unanipenda? Akamjibu, Bwana, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyoulizwa Petro mara tatu au mara 10 au mara 100, mimi na wewe tunapoitwa katika utumishi wa kumtumikia huyu Mungu, tunaulizwa habari ya kumpenda yeye. Kazi kubwa ya kwanza tunaulizwa, je, tunampenda Mungu? Kwa sababu tumeambiwa amri kuu upendo wa kwanza kumpenda Mungu, alafu kumpenda jirani. Kwa maana kwamba ndapokuwa nimempenda Mungu, nimekubali Bwana Yesu mimi ninakupenda, ndio anakuambia sasa nenda kafanye kazi hii. Kwa sababu anajua kusanyiko analokupa, watu wanaokupa kwenda kuwahudumia, ni lazima unahitaji hiyo qualification ya upendo, vinginevyo hutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna wakati kondoo uliopewa kuchunga wataweza hata kukutemea mate usoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wengi wamepita katika maumivu makali, labda sio kutoka mahali Yesu. Mwambie Bwana Yesu, sasa hapo uliniambia hii kazi nitakutumikia itakuwa furaha, mbona nakutana na magumu? Atakuuliza swali moja tu, bado unanipenda? Ukisema nakupenda, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo wa Kristo, upendo wa agape ni msaada sana kumtumikia, kwa sababu amesema kama unanipenda nenda kachunge, nenda kafanye kazi yangu, nenda kawahurumie, nenda kawasaidie, nenda kawasamee, nenda kawarudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupa nguvu kwa sababu mahali pengine Yesu akasema ukiwa na kondoo 100, jioni wamerudi 99, mmoja hayupo, mchungaji mwema atafunga safari kwenda kutafuta huyo mmoja. Haleluya. Huo ni upendo. Manake kama nina 99, huyo mmoja wa kazi changu nitapata wapi mshahara? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkiona wachungaji wanawafuatilia fuatilia, jamani, wameshakula kiapo na Bwana Yesu kwamba wanampenda. Kwa hiyo watachunga wanakondoo, watalisha usiku na mchana, tafuta kila mahali, watafanya vyote kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu hao kondoo ni wa Bwana Yesu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mtuhurumie sana, kibarua hicho ni kigumu. Haleluya. Kwa hiyo upendo unatusaidia tunapopita mahali katika utumishi wetu kwamba sasa hapa hivi sasa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe. Hizi ni salamu za Mtume Paulo na maombi yake kwa Efeso. Anasema, kwa sababu hii nampigia Baba magoti, ambaye kwa yeye ubaba wote wa kila jamaa za mbinguni na za dunia, kuwatia utukufu wake, ili kwamba Kristo apate kukaa mioyoni mwenu kwa njia ya imani. Nami ninaomba kwamba ninyi mkiwa wenye mizizi tena imara katika upendo, muwe na uwezo wa kufahamu pamoja na watakatifu. Labda niishie pale. Nilikuwa nataka nisisitize ule mstari wa 17, ili kwamba Kristo apate kukaa mioyoni mwenu kwa njia ya imani. Nami ninaomba kwamba ninyi mkiwa wenye mizizi tena imara katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upendo una kina, upendo una mapana, upendo una urefu. Hakikisha mizizi ya upendo inakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati, katika wakati huu na nyakati zijazo, unapoangalia mahusiano yako na Mungu, unapoangalia utendaji wako katika utumishi wako, unapojipima katika jambo lolote lile katika eneo la upendo, hakikisha mizizi yako imeenda chini, imeenda kina. Vinginevyo ikiwa juu juu ni kama mti ambao hauna mizizi ya kwenda chini. Ikikosa maji kidogo mti utakauka. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Manake inawezekana kuwa na mazingira ambayo ni laini, tukaona kwamba nina upendo, nina upendo, nina upendo. Je, akija mazingira magumu, upendo utaonekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi katika nyakati za hatari. Injili ya Mathayo 24 mstari wa 12. Mathayo 24:12.
Hizi ni ishara za nyakati za siku za mwisho. Mojawapo ni hii. Ukienda nyumbani utasoma ile yote. Kwa sababu ya kuongezeka uovu, upendo wa wengi utapoa. Tunaishi katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho, nyakati zenye mahangaiko, nyakati zenye mateso, na upendo wa Kristo tuliopewa, hatari yake ni kufanya nini? Kupoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unaweza ukapoa kwa sababu tuko katika nyakati ambazo ni ngumu. Fikiria, tumesema upendo huu wa agape huvumilia yote, unasamehe, unafanya nini, unafanya nini. Unafikiri yule aliyemuuliza Yesu kwamba hata nisamehe mara ngapi, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha tunaishi katika mazingira ambayo mtu amekukosea leo, umesamehe, na kesho tena unasamehe, mtondogoo unasamehe, asubuhi, mchana, jioni unasamehe. Ni rahisi sana hapo kuweza kupoa. Na mwingine sio kwamba anakosea, ni makusudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na watu wanafanya makusudi hata katika mafamilia. Siongei naye wala simsalimii wala nini. Sasa wewe uliyebeba kitu unasema huyu ndugu ni ndugu yangu. Habari za huko nzuri. Namaliza. Amenipigia hapo, aidha ukimpigia wewe anapigia wengine. Kanipigia ni ananiambia mimi sitaki hata kumsikia. Wewe ukiomba magotini, Bwana anakuambia huyo msalimie tena, nenda nyumbani kwake. Hodi karibu. Akisikia umepiga na hodi ndio anazusha na safari. Lakini wewe ni mwana wa Mungu, endelea kwenda na kwenda na kwenda. Mshinde shetani. Upendo wako usipoe. Ukafika njiani kwamba jamani, hata upendo wa agape sasa naona unanishinda. Sema sitashindwa. Sitashindwa. Kwa sababu Biblia imesema upendo huu wa agape haushindwi. Haleluya. Haushindwi kutenda mema, haushindwi kwa sababu ni asili ya Mungu. Vinginevyo Mungu angekuwa anashindwa hivi jamani mpaka saa hizi hivi. Yesu toka amekuja kukomboa ulimwengu zaidi ya miaka 2000, watu hawataki kuokoka. Watu hawataki kumwamini Yesu. Unafikiri kungekuwaje? Uvumilivu wa Mungu ulivyo, utungekuwaje? Hata sisi wenyewe hapa tumeokoka kweli, yote tunaijua, si tunateleza teleza mara nyingi? Si mara nyingi tunateleza teleza. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Kristo haushindwi. Upendo wa agape ni amri kuu. Mungu awabariki sana. Karibu Bishop.
Kutimiza yale ambayo kwa hilo umekusudia kwetu, maana si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Ndio maana tumekuja tulisikie, tukiliamini kwamba litatusaidia, litatusafisha, litatutia nguvu, litatubadilisha, kwa sababu hai. Bariki mtumishi wako, kila aliyesikia neno hili huku, weka kutamani kuweka matendo neno ambalo tumelisikia, kwa sababu ni wakati wa kuamsha pale pote ambapo Mungu tulikosea. Neno lako linapokuja linatutakasa, linatusafisha, linatuelekeza. Imeandikwa, tulipokea kwa upole, lina uwezo wa kutuokoa roho zetu. Katika jina la Yesu Kristo, tulioko hapa, wanaofuatia duniani kote, kwa nguvu ya neno lako turejeshe Bwana katika makusudi, na ijulikane tumekaa hapa kwa faida. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Hiki ni chuo. Hapa tuko chuoni. Yashike haya kila ambalo Mungu alikujalia, yapitie, yasome, yapokee, yamiliki yawe yako. Pata nafasi kule ambako hujasikia habari za upendo, basi kawasaidie ili wenyewe wafaidike kama walivyofaidika. Tusimame, kwa sababu tumesikia maeneo mengi. Kila mmoja wetu ana maeneo ambayo anajua alikuwa hajatenda.
vile ambavyo Mungu anatutarajia. Bado neema ingalipo. Bado Mungu ni mvumilivu kwetu. Anapolituma neno, anajua kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutalipokea. Na tukilipokea kwa upole, mimi sina uwezo. Nimwombe tena mtumishi wa Mungu kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameachia juu yake, atuongoze katika kuona namna ambavyo tumlilie Mungu, hasa tukitambua kwamba sehemu kubwa ya maisha yetu yamkini hatukwenda kama ambavyo tunatakiwa, lakini neno la Mungu limekuja. Basi Mungu atusaidie. Karibu sana Bishop, kwa ajili ya kuona sasa tumlilie Mungu, Mungu aachilie yale yote ambayo tumesikia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia ujumbe wa Bwana jioni ya leo kwa habari ya upendo. Haleluya.
Amen.
Nasi kwa sababu tuko nyumbani kwa Bwana, naamini wote hapa maisha yetu tumempa Yesu Kristo. Tumezaliwa mara ya pili, si ndio? Na kama tumezaliwa mara ya pili, sisi tuna asili ya Mungu. Na asili ya Mungu aliyotuzaa nayo katika roho ni upendo. Upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutapita eneo hilo kwanza tukimshukuru Mungu kwa sababu kwa upendo ametupendelea, ametutofautisha na ulimwengu, ametupa asili yake, asili njema ya ajabu, maana yeye ni Mungu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapomshukuru baadaye tutaenda kuwajibika, kwa sababu yawezekana hatujautendea haki ule upendo wa Mungu aliyoweka ndani yetu. Hatujautendea haki kwa maana ya kwamba hatujafanya vile ambavyo upendo unatakiwa uwe, upendo wa agape, kama tulivyosoma Wakorinto wa kwanza 13, kwamba upendo huu unasamehe bure, hauweki kumbukumbu ya mabaya. Unampenda jirani, unampenda hata aliye adui, aliyekuumiza unampenda. Unamlisha hata ambaye unajua amekufanyia kitu kibaya. Unasamehe bila kuombwa. Sio lazima vikao vikae, msamehe, shikaneni mikono nini. Wewe ni mwana wa Mungu, unasamehe bure kama vile alivyotusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sala ya Baba yetu tunasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe. Tunamwahidi Mungu kila siku, kumbe hatufanyi. Tunakuwa tumekosea. Lakini pia neno la Mungu limetufundisha kwamba upendo huo Yesu ametuagiza tunapopendana sisi kwa sisi ndio ushuhuda kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ina maana kwamba tumezuilia hata watu wengine wasimpende Yesu kwa sababu sisi hatupendani. Twende tukaombe rehema eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sehemu ya tatu tutaenda kuomba kwa ajili ya ulimwengu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo. Twende tukawaambie Yesu huyu upendo wake hauna sababu. Usifikirie kwamba tukikwambia njoo kwa Yesu manake tunataka utupate faida kwako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake Yesu ni Mungu. Bwana Yesu, niliposikia neno la msamaha, niliposikia neno la msamaha, sikujua kwamba upendo wako unanipenda upeo. Unanipenda upeo. Nikiwa mchafu, nikiwa mwenye dhambi, nikiwa niliyepotea, upendo wako ulikuwa pale pale. Nilikuwa kama mwana mpotevu, niko mbali na baba yangu, ninafanya mambo ya uharibifu, lakini moyo wako wa ubaba na upendo wako ulikuwa haujapungua kwangu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba tena rehema kwa upya. Unisamee tena kwa upya, maana sikujua upendo huu ni mkubwa namna hiyo. Sikujua kama upendo huo ni mkubwa namna hiyo. Leo nimetambua, ninajihurumia, nafsi yangu imeinama. Hebu kwa maneno yako mwenyewe omba kwa kadri unavyoweza. Baba, katika jina la Yesu, Tuko machoni pako watoto wako jioni ya leo. Wewe uliyetukomboa kwa upendo mkubwa, ukaingia gharama ya mauti ya msalaba ya aibu. Uliingia katika mateso na kupigwa na kutukanwa na kutemewa mate. Ulivuliwa nguo, lakini moyoni mwako ulinibeba mimi niliye mkosefu mwenye dhambi, na nikawa ninaendelea katika njia za uovu, lakini upendo wako haukutetereka juu yangu. Hata nilipokuwa sisikii, hata nilipoombwa kwamba nikupokee Yesu Kristo ufanyike Bwana na Mwokozi, nilikuwa mbishi, nilikuwa na dharau watu wanaonitangazia injili njema. E Bwana, unisamee, unirehemu. Sikujua kama ulikuwa unanijua. Sikujua kama ulikuwa unaniwazia mema. Sikujua kama upendo wako kwangu ulikuwa ni mkubwa mno. E Yesu, nisamee tena kwa upya. Unirehemu tena kwa upya. Usikumbuke tena siku za ujinga wangu. Unisamee tena kwa upya, e Bwana. Unitakase tena kwa upya, Ebeneza. Unisaidie, e Mungu wangu, maana nimekutenda dhambi kwa ujinga wangu. Tena nilifanya kiburi kwa ujinga wangu. Tena sikujitambua kwa ujinga wangu. E Yesu, nisaidie. E Yesu, niwezeshe. Unipe amani yako moyoni mwangu ili nianze safari mpya katika jina la Yesu. Amen. Hebu tusimame tena pale. Sasa kwa jinsi ambavyo tumeona Yesu Kristo upendo wake jinsi ambavyo haukutetereka hata wakati mmoja maishani mwetu. Neno lake anasema tumpende jirani kama nafsi yetu. Una watu wangapi ambao upendo wako umeutoa kwao kwa sababu tu ya vitu fulani fulani? Wamenisema vibaya, wamenitenda hivi, wamenifanya hivi, umebakia nao moyoni, unasema huyu siwezi kumsamehe. Inua mkono wako wa kuume juu. Sema, Bwana Yesu, niko machoni pako. Jioni ya leo nimetiwa nguvu. Nimeelewa kwa nini katika maumivu makali pale msalabani ulisema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Na mimi Bwana nina maumivu kwa sababu ya watu walivyonitenda. Wengine wamenidhulumu, wengine wameninyanyasa, wengine wamenitupa, wengine wameniacha. Bwana Yesu, ninayo maumivu lakini si kama ya msalaba. Na jioni ya leo nimetiwa nguvu, ninaachilia msamaha. Ninaachilia msamaha. Haijalishi gharama wala hasara niliyopata wala matukano niliyotukanwa. Ninaachilia msamaha. Ninaachilia msamaha kwa ndugu zangu na rafiki zangu walionisaliti, walioniacha, walionitesa. Ninasamehe bure. Ninasamehe bure. Kwa maneno yako mwenyewe unapokumbuka na usipokumbuka, hebu muombe Mungu akusaidie kuachilia jioni ya leo. Usitoke hapa na mzigo tena wa maumivu. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta ndugu yangu, rafiki yangu, baba huyu, mama huyu, dada huyu, kijana huyu machoni pako. Wewe unajua zaidi ya vile ninavyojua, e Bwana. Pale ambapo amenikosea, pale ambapo amenitendea kinyume, pale ambapo ameniumiza, Bwana Yesu, jioni ya leo ninasamehe bure, maana nimejiona mimi ni wa thamani sana. Nimebeba upendo wako Mungu ndani yangu. Ninasamehe bure, ninasamehe bure hata aliyefanyika adui yangu. Ninasamehe bure, ninasamehe bure, ninasamehe bure. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninafuta machozi, sitalia tena. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wale niliokuwa siongei nao nitaongea nao. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wale walionidhulumu nimefuta. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Hata walioniendea kwa waganga washirikina nimesamehe. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninaomba univushe hapo. Ninaomba unishike mkono, naomba unitie nguvu, naomba uniwezeshe. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninataka kuvuka, ninataka kupona, ninataka kusamehe, ninataka kuachilia. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninafuta roho ya hasira, ninafuta kumbukumbu za mabaya. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninavuka sasa, ninavuka sasa, ninavuka sasa, ninavuka sasa. Ninajisikia huru, nafsi yangu ichangamke, nafsi yangu ipate amani. Ninavuka sasa, maana umenizaa katika roho, umenizaa kwa asili ya upendo, umenipa upendo wako, umenipa roho wako, nami ni kama wewe. Ninavuka kwa ushindi, ninaachilia yote, ninaachilia yote katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Tunaenda kuomba kwa ajili ya watu ambao hawajampokea Yesu mpaka sasa, hawajajua upendo wa Kristo Yesu kwao. Ulimwengu wote mnaotusikiliza, wewe unayetutazama mahali popote pale, kama hujampa Yesu maisha yako, hapo ulipo, kama panawezekana, piga magoti au sema pamoja na sisi maombi haya jioni ya leo. Upendo wa Yesu kwako ni mkuu mno. Anakuwazia mema, anakupenda, wala hajawahi kukata tamaa juu yako. Usijikatie tamaa, hata watu wakiwa wamekukatia tamaa, Yesu hajakata tamaa kwako, kwa sababu upendo wake ni upendo wa agape. Hebu tuende tukaombe kwa ajili ya wenzetu wote ambao hawajaamini. Simama kwa ujasiri, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja machoni pako e Bwana, kama watendaji wako, watumishi wako uliotutuma ulimwenguni tukaihubiri Injili. Jioni ya leo tunawatangazia ulimwengu wote kwamba Yesu Kristo ametutuma, upendo wake kwenu bado upo, anawapenda jinsi mlivyo. Njoni kwa Yesu mtue mizigo. Yesu anawapenda, ndiye aliwafia msalabani. Damu yake bado inanena mema kwa ajili yenu. Msijihukumu wala mtu asiwahukumu, kwa sababu upendo wa Mungu ni mkuu mno. Upendo wake hauna sababu. Aliacha mbingu aje afe kwa ajili yetu wote. Alikuja ulimwenguni ili tuokolewe na mauti ya jehanamu. Alikuja duniani ili tupate uhuru, tupate kusamehewa dhambi ambayo shetani alituletea. Sasa katika nyakati na majira kama haya, sikia sauti ya injili hii kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema, damu yake inakunenea mema. Anataka upone, anataka ufunguliwe, anataka uwe huru, anataka akuzae kwa upya, uwe mtakatifu na uwe mwana wa Mungu. Wewe ambaye umeomba pamoja na sisi, unaona namba za simu hapo, unaona mawasiliano. Ukihitaji msaada zaidi, piga simu, tuma message ili upate msaada. Basi tunaomba kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya neema ya Kristo ipate kutuvusha katika kipindi hiki cha uamsho makanisani, uamsho kwa habari ya upendo, uamsho kwa habari ya upendo katika madhehebu ya Kikristo, upendo kwa habari ya watumishi, upendo kwa ajili ya majirani, upendo ndani ya familia, upendo ndani ya ndoa. Baba, katika jina la Yesu, tunahitaji upendo wako Bwana utamalaki juu ya dunia. Tunahitaji upendo wako Bwana utufunike katika ndoa. Tunahitaji upendo wako Bwana ufunike familia. Tunahitaji upendo wako ufunike makazini, katika biashara. Tunahitaji upendo wako serikalini. Tunahitaji upendo wako hata katika ofisi kuu. Tunamwombea hata rais wetu Samia Suluhu Hassan. Bwana Yesu, ukamjaze upendo mama yule pamoja na serikali yake yote, wakatuongoze kwa upendo, maana tunajua Tanzania tunapata sifa ya upendo, lakini upendo wa agape ukaongezeke katika jina la Yesu. Tunapohudumiana sehemu zote mahospitalini, tukaone upendo wako. Tunapohudumiwa Na mapolisi na wanajeshi, tukaone upendo wako. Tunapoenda katika biashara, masokoni na magulioni, tukaone upendo wako. Majirani wakakae kwa upendo, wanandoa wakakae kwa upendo, watoto na wazazi wakakae kwa upendo, katika jina la Yesu Baba tumeomba, amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana Bishop. Piga makofi kwa Bwana. Mambo ya Mungu ni marahisi namna hiyo. Yoyote myaombayo kila mkisali. Sasa ni vile ambavyo umepata fursa ya kuja kusali, lakini yeye ambaye hakuja kusali, hayo yote uliyoomba hana sehemu nayo. Na ndio maana ni vizuri siku ya ibada njoo kwenye ibada. Yoyote myaombayo kila mkisali, amini kwa mnayapokea, amini kwa mnayapokea, amini kwa mnayapokea, maana si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Bwana. Wale ambao unawafahamu wahimize. I can imagine mwezi mzima mafundisho yote haya unayekusudia kunyakuliwa, kama umeyapuuzia, hujasikiliza, utapataje kupona? Utapataje kupona usipojali? Kumtafuta Mungu ni agizo la Mungu. Mtafuteni Bwana maadamu apatikana. Mungu atusaidie kuwakumbuka tunaofahamu. Wahamasishe, washawishi mafundisho kama haya, hata kama hakuweza kufika, basi wafungulie Mito ya Baraka TV online, walifungulie kwenye Facebook, Instagram za Mito ya Baraka. Haya yote watayaona. Lakini pia mna simu, mahubiri haya yanakuwa recorded hapo, waone watu wa vyombo wakuwekee mahubiri hayo kwenye simu zako uweze kusikiliza. Mungu abariki sana. Kama unahitaji lolote, tuanze na kama upo ambaye hujaokoka, wacha tuachie fursa ya kila itwapo leo. Je, utaweza kunyakuliwa? Kama hauna hakika, unaipenda kwanza maisha ya matumaini, maisha ya ushindi. Mwaliko wa wazi kwa everybody, kwa kila mmoja. Kama tumeokoka tupige makofi kwa Bwana. Bado hii ni nyumba ya Mungu ya sala. Kila itwapo leo Mungu anataka kuona kiasi gani una imani, na mlima wako yuko awezaye kung'oa mlima huo, na ile jambo jugumu usioliweza yuko awezaye. Bado yeye asema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Ndio kile mame, baada ya kuomba mambo ya upendo, basi tuone vile ambavyo yale mengine ambayo yamkini ungetamani Mungu akutane naye. Ndio maana imejengwa nyumba hii, nyumba ya sala, nyumba ya Mungu sikia vilio vyetu. Ni yeye alikusudia, yuko ndani yetu, lakini kwa pamoja, kwa umoja namna hii. Ataka pia, karibu Bishop, tuongoze. Mungu atupatie yaliyo na haja za mioyo yetu, vilio vyetu. Tunao matumaini kwake, tuna imani kwamba yasiwezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yote yanawezekana. Huyu Mungu tuliyemwamini apenda kutufungua, penda kutubariki, penda kutulinda, penda kutupatia vyote tunavyohitaji. Nataka kuona kama sisi tuna imani kama ambavyo tumesimama kwenye kwamba tuna imani kwa tuongoze Bishop. Mungu akutane na mahitaji yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tunalo neno la uzima, tunalo neno linalokidhi mahitaji yetu, tunalo tumaini kwa Kristo Yesu, na tuna imani thabiti kwamba Mungu yupo na madhabahu hii inamuinua Mungu aliye hai. Zaidi sana Mungu ametuahidia kwamba ni mwaka wa kuteka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba kila mmoja hitaji lako ambalo unalifahamu, tutapokuwa tunaomba litaji machoni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tuko machoni pako tena, ee Mungu. Wewe unayesema kwamba hakuna jambo lolote chini ya jua usilolijua.
Hata shomoro akidondoka juu ya mti, we Mungu unajua. Hata idadi ya nywele vichwani mwetu, we Bwana unajua. Unamjua kijana huyu, unamjua binti huyu, unamjua mama huyu, unamjua baba huyu, kimwili na ya kiroho. Unajua maombi yao, unajua kulia kwao. Zaidi sana unajua sadaka zao na matoleo yao na utumishi wao. E Bwana, husika jioni ya leo. Kutana na mahitaji yao yote, e Mungu wa uzima. Wewe ambaye unasema hukawii wala huchelewi. Wewe unayejibu kwa moto, wewe unayejibu kwa miujiza, wewe unayejibu kwa ishara, wewe unayejibu e Bwana, ukatuguse jioni ya leo kwa namna tofauti. Ukakutane nasi e Bwana kwa namna tofauti. Ukatutendee Bwana kwa namna tofauti. Wewe unayesema utatuagizia msaada toka patakatifu pako, tuma hata malaika zako e Bwana wakakutane na mahitaji yetu. Wewe ni Mungu unayeita kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Kila kitu ni mali yako e Bwana. Pesa na dhahabu ni mali yako, wanadamu wote ni mali yako. Wewe unayeamrisha wafalme atuletee utajiri kutoka mbali. Wewe ni Mungu unayefanya hayo yote. Wewe unayetuma mambo yote haya Bwana yakafanyika. Asante kwa uaminifu wako e Mungu, maana Biblia inasema uaminifu wako ni ngao na kigao. Hakika tunakuamini kwamba yote tuliyoomba sawasawa na mapenzi yako umeyafanya, nasi tumeyapokea. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Asante sana Bishop. Tukae. Nimwite mchungaji Kupa aombe matoleo.
Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu sana, Mungu wetu mwema, tunalibariki jina lako. Tunasema asante Bwana Mungu kwa jioni nzuri njema ya leo. Asante Mungu kwa ibada nzuri yenye nguvu. Asante Roho Mtakatifu, umelituma neno lako kwetu kwa habari ya upendo. Tunakushukuru Mungu maana umetutumia neno lako lituponye. Umetuma neno lako Bwana litugange. Tazama ni wakati mwingine wa matoleo Mfalme. Tunakwenda kukutolea Mungu matoleo ambayo Bwana umetuagiza tukutolee tunapokusanyika. Baba Mungu, tunaomba uyapokee. Itakabari sadaka zetu Mungu, zikalete majibu ya maombi yetu. Sadaka zetu Mungu zikalete badiliko sasa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tukakuone Bwana Mungu kwa namna tofauti. Bariki kila mmoja atakayenyosha mkono wake. Bariki Mungu kazi na biashara zao. Bariki Mungu nyumba zao, watoto zao. Ponya na afya zao Mfalme. Wenye uhitaji wa afya akakuone kwa nguvu ya sadaka zao. Katika jina la Yesu Baba tumeomba. Amen.